Mpenzi mtazamaji wa Musa Online TV, karibu kwenye kipindi changu cha masuala ya afya. Kwa jina naitwa Musa Maganga. Karibu kwa mara nyingine. Watu wengi wamekuwa wakiniuliza maswali mengi kuhusu huu ugonjwa wa polio ulioibuka nchini Malawi na ambao kwa sasa nadhani Tanzania tumeshaanza kuchukua tahadhari. Ninaomba leo niuzungumzie kwa ndani, watu waujue kwa undani zaidi ugonjwa wa polio. Ugonjwa wa polio ni nini? Polio ni ugonjwa unaosababishwa na virusi vya polio. Huvamia mfumo wa maji, wa nerves au mfumo wa fahamu na inaweza kusababisha kupooza au hata kifo. Kwa hiyo ugonjwa wa polio ni ugonjwa unaosababishwa na virusi vya polio na huvamia mfumo wa fahamu au neva, na inaweza kusababisha kupooza au inaweza pia ikamsababishia mtu kifo. Ugonjwa wa polio unaambukizwaje? Virusi vya polio huingia mwilini kwa njia ya mdomo, kwa kunywa maji au chakula ambacho kimechafuliwa na kinyesi kutoka kwa mtu aliyeambukizwa virusi hivyo. Kumbe tunaona hivi virusi pia huingia mwilini kwa njia ya mdomo na kunywa maji au chakula ambacho kimechafuliwa na kinyesi kutoka kwa mtu ambaye ana maambukizo ya virusi hivyo. Virusi hivi huongezeka ndani ya tumbo na hutolewa na mtu aliyeambukizwa kwenye kinyesi ambacho kinaweza kupitisha virusi kwa watu wengine. Hivyo ndio namna polio inavyoambukizwa. Twende dalili. Utamjuaje huyu mtu kwamba ana uwezo wa kuwa na, kuna uwezekano mkubwa akawa na ugonjwa wa polio? Ni dalili zipi ambazo ukiziona tunapaswa tuanze kuna nini? Kitu cha kwanza ni dalili za awali za polio ni mtu anakuwa na homa. Dalili ya pili, mtu anakuwa na uchovu. Dalili ya tatu, anakuwa na maumivu ya kichwa. Dalili ya nne, anatapika. Dalili ya tano, anakakamaa na shingo inakuwa inakakamaa. Dalili ya sita, mtu anakuwa na maumivu ya viungo. Ukiona na dalili, mtu ana dalili hizo, kuna uwezekano mkubwa, hasa kwa watoto chini ya umri wa miaka 15, kuna uwezekano mkubwa huyu mtoto akawa na ugonjwa wa polio kama atakuwa hana shida nyingine, kama hajapooza kwa shida nyingine. Ni madhara gani ya ugonjwa wa polio? Moja kati ya kila watu 200 walioambukizwa na polio husababisha ulemavu usioweza kurekebishwa. Yaani mtu mmoja kati ya watu 200 walioambukizwa na polio husababisha ulemavu usioweza kurekebishwa, kwa kawaida kwenye miguu. Kati ya waliopooza 5% hadi 10% hufa kwa kushindwa kupumua. Kwa hiyo tunaona kumbe mtu unapokuwa umepata huu ugonjwa wa polio una madhara makubwa. Lakini pia tuone tiba yake. Je, kuna tiba ya huu ugonjwa wa polio? Jibu kwanza ni hapana. Hakuna tiba ya polio. Polio inaweza kuzuiwa kwa chanjo, na chanjo salama na madhubuti ambazo ni chanjo ya matone ya polio OPV na chanjo ya polio ya sindano ya IPV. Kwa tumeona kwamba ugonjwa huu hautibiki, lakini bali una kinga, na kinga yake ni polio ya machanjo ya matone ya polio na chanjo ya sindano au polio ya sindano IPV. Chanjo ya matone ikoje? Kwa nini watoto hupewa chanjo ya matone ya polio? Jibu: chanjo ya polio ndio kinga pekee dhidi ya polio, ugonjwa wa kupooza ambao hauna tiba. Ni muhimu kwamba kila mtoto chini ya miaka 5 apewe chanjo dhidi ya polio. Chanjo ya kumeza ya polio ni salama na yenye ufanisi, na tunatarajia kwa Tanzania dozi ni angalau mtoto apate dozi mara 4 anapokuwa na amezaliwa. Pindi dozi ya pili anapata mtoto akiwa na mwezi na wiki 2. Dozi ya tatu atapata mtoto akiwa na miezi 2 na wiki 2. Mtoto dozi ya tatu atapata miezi 3 na wiki 2, na dozi ya nne atapata mtoto akiwa na miezi 4 na wiki 2. Lakini kwa nchi zingine kama hizo ambazo tayari wameshapata majanga, watoto wanapata hadi dozi 10 kama Malawi na sehemu nyingine. Lakini pia je, ni salama kumpa mtoto chini ya chanjo ya matone ya polio zaidi ya mara moja? Jibu ni ndio, ni salama kutoa dozi nyingi za chanjo zaidi ya Polio kwa watoto. Katika nchi za kitropiko, dozi kadhaa za chanjo ya polio zinahitajika ili mtoto alindwe kikamilifu, wakati mwingine zaidi ya dozi 10. Kwa hiyo kuna baadhi ya nchi mfano za kitropiko wanatoa hadi wengine dozi 10. Chanjo hii ni salama kwa watoto wote. Je, mtoto anatakiwa achanjwe mara ngapi ili apate kinga kamili? Kwa Tanzania tunachanja awamu nne kulingana na ratiba ya kitaifa ya chanjo ili wapate kinga kamili. Je, mtoto anapaswa kuchanjwa wakati wa kampeni na kuchanjwa tena kwa kufuata ratiba yake ya chanjo? Kama ikitokea kuna kampeni kwa ajili mfano kama inayoendelea hapa Tanzania ya kujikinga na ugonjwa wa polio, kuna uwezekano mkubwa mtoto akapewa chanjo ya kampeni na pia mtoto huyo akaendelea na ratiba zake za kupata chanjo za kawaida kama ilivyopangwa na mtoa huduma, na ni salama na inafaa. Kila dozi ya ziada mtoto hupata ulinzi wa ziada dhidi ya polio. Mimi leo naomba tuishie hapo. Kama una swali tafadhali andika hapo chini kwenye comment, mimi nitapitia na nitakujibu. Kama huja subscribe channel yangu, naomba usubscribe ili uendelee kuwa unapata taarifa na elimu mbalimbali kuhusu masuala ya afya. Asanteni.